Karibuni tena tunapojifunza maandiko, tunapomtafuta Mungu wetu, tunaposikia sauti yake kutoka katika maandiko. Karibuni Hope Channel TV, Morning Star Radio, wapendwa wasikilizaji na watazamaji, karibuni sana. Mungu mtakatifu, Mungu muumbaji, Baba unayetutunza sisi kama watoto wako, ambaye huchoki, ni mvumilivu, kwa maana tunatanga mbali na wewe kama yule mwana mpotevu, lakini bado kwa pendo lako unatuvuta kuturudisha nyumbani kwako. Tunahitaji tena kusikia sauti yako, sauti ile ya upole inayotuita kurudi nyumbani. Jifunue kwako kwetu, Mungu wetu. Gusa akili zetu ili hatimaye tukuone kwa sura nyingine tena, sio kama tulivyokuwa tunakufahamu. Jifunue tukuone kwa namna ya pekee na tukupende zaidi. Tunaomba katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Somo letu la leo linasema zahama katika familia. Familia tunapitia mapito mengi sana. Unaweza usiyaone. Inawezekana mapito, tabu, misukosuko unayoipitia katika familia yako ukadhani kwamba ni wewe mwenyewe peke yako. Hapana. Kuna wengi wamepitia matatizo kama hayo au tofauti, na huenda mazito kuliko hayo unayoyapitia. Hata wazee wetu wa imani walipitia mengi ya kutisha katika familia zao. Nilete kwenu mzee mwenzetu, nilete kwenu familia iliyopitia mambo mazito sana. Mungu ana kusudi fulani ujifunze kitu fulani kutoka katika familia hii. Yalimpata baba huyu tunayeenda kujifunza juu yake, yalimpata mama katika familia ile, yaliwapata ndugu katika familia ile. Napenda sana tuanze na fungu letu kuu ambalo ndilo fungu la mkutano wetu, kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 43 na fungu la pili. Isaya 43 na fungu la pili. Neno la Mungu linatukumbusha historia ya Israeli, historia ya wana wa Israeli, kwamba Mungu aliwapitisha katika maji, wakapita salama, maji hayakuwagharikisha, hayakuwadhuru, wakapita katikati ya maji.
Katika bahari. Mungu anatupeleka kwenye historia ya wana wa Israeli kwamba walipita Yordani katika mto. Fungu letu kuu Isaya 43 fungu la 3. Wakapita katika Yordani, maji hayakuwadhuru. Na Biblia inasema utapita katika moto, moto hautakudhuru wala hautaungua. Mawazo yananipeleka kwa Danieli na marafiki zake. Lakini nini maana ya fungu hili? Fungu hili linapeleka mawazo yangu na wewe kwamba hata leo hii tunapita katika majaribu mazito mazito katika familia zetu, sawa na bahari, sawa na mto. Lakini Mungu anatoa ahadi kwamba utakapopita katika maji mengi, katika majaribu mengi, nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Mungu anataka kukuambia kwamba katika maji mengi au yale majaribu utakayoyapitia katika familia yako, hata kuacha, atatembea pamoja nawe. By the way, majaribu yoyote unayoyapitia usidhani kwamba uko pamoja, uko peke yako. Ni kwamba tu hatuoni kwa macho yetu, hatumuoni Mungu kwa macho yetu, hatumuoni. Hatuoni malaika wa Mungu kwa macho yetu, lakini hauko peke yako, anatembea pamoja na wewe. Neno la Mungu linaendelea kusema, nasoma lile fungu la pili, Isaya 43 fungu la pili. Na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Napenda sana fungu la 6. Napenda sana hili fungu hapo hapo Isaya 43 fungu la 6. Neno la Mungu linasema usiogope. Haleluya. Kwa nini Mungu anasema usiogope? Ameshasema kwamba ujapopita katika maji mengi, yeye yuko pamoja na wewe. Kwa nini uogope? Ujapopita katika moto, katika familia yako hautateketea. Kwa nini uogope? Mungu wetu anatupenda. Mungu anatupenda. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Haleluya. Fungu la 12. Angalia lile fungu. Ni fungu ambalo nalipenda sana. Linasema, nimetangaza habari. Huyu ni Mungu anasema kwamba ametangaza. Anasema, nimeokoa, nimeonyesha, na hapata kuwa na Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, mimi ni Mungu. Mungu anasema ametangaza habari hizo, yeye ameokoa. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa familia yako kama si Mungu wa mbinguni. Turudi kwenye zahama ya mzee mwenzetu katika kitabu cha Luka sura ya 15. Niliposoma kisa hiki, ni kisa unachokifahamu lakini kinasikitisha. Unless usome tu haraka haraka bila kutafakari, lakini nasikitisha mzee mwenzetu aliyoyapitia.
Luka sura ya 15. Nataka tuanze na fungu la 11. Neno la Mungu linasema, Luka 15 fungu la 11. Akasema, na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Biblia ni nzuri sana. 15 fungu la 11. Wakati mwingine napenda sana Biblia. Haisemi jina la huyu mtu. Halisemi majina ya watoto wake wawili. Haisemi jina la mama. Wote Biblia iko kimya. Kwa nini? Biblia inasema tu kulikuwa na baba, alikuwa na watoto wawili. Jina lake ni baba, ni mzee mwenzetu. Simjui ni nani. Na wale watoto siwajui, wala mama simjui. Lakini asingekuwa na watoto bila mama. Hakuwaokota, aliwazaa. Na kwa nini jina lake halitajwi? Sababu yake ni moja tu, kwamba huyu mtu hatajwi kwa sababu ni wewe na nani? Na mimi. Haleluya. Hatajwi kwa sababu angetajwa huenda ungesema ni huyo baba tu, sio mimi. Lakini ni wewe na mimi. Kwa hiyo Biblia inazungumza kisa kinachokuhusu wewe. Usikilize kwa makini, ni kisa chako wewe mama, kwa sababu jina halipo. Ni kisa chako wewe baba, ni kisa cha watoto wako. Mtoto mmoja, fungu la 12, yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Kisha baba akawagawia vyote. Hey. Moja, huyu mtoto mdogo anaomba mali inayomwangukia. Anaomba urithi kabla baba hajafariki. Mbaya sana. Baba yuko hai, anasema naomba urithi, mali inayoniangukia. Kwa lugha nyingine anamtakia baba kifo. Asante pastor. Anasema baba, wewe pumzika tu, mimi niendelee na maisha, tena tukuzike. Ndivyo alivyokuwa anamwambia katika mila za Kiisraeli, usingeomba mali inayokuangukia kama baba hajazikwa. Alivuka mipaka yote akaomba urithi. Na baba huyu namuona ni baba mwenye moyo mzuri sana, mwenye upendo, ambaye sijui namlinganisha na nani, ni wewe au mimi. Usingempa mtoto sehemu inayomwangukia ya urithi mpaka umekufa. Lakini huyu baba alivyo na upendo akasema chukua, sio yeye tu, akamgawia hata yule mwingine wa wapi? Wa nyumbani. Ndivyo Biblia inasema, akawagawia, hakumgawia. Nadhani ndivyo Biblia yako pia inasema, akawagawia wote wawili. Kwa hiyo baba akasema, aha, kama umeleta hiyo ishu, sasa ni wote niwatendee haki wote, kila mmoja, si huyu anayeondoka na huyu anayebaki, kila mmoja apate sehemu yake. Usije ukasahau unaposoma Biblia kwamba yule aliyebaki nyumbani alibaki na mali yake. Mzazi huyu namlinganisha na tabia ya Mungu. Mungu Anatupenda sana. Ukiamua kuondoka, Mungu hakulazimishi kukaa ndani. Mungu halazimishi kwamba tumie nguvu kwamba ubaki kuwa Mwadventista Msabato. Kama umeamua kuondoka na mali zako, hata kiti ulichokitengeneza, pasta na wazee wa kanisa watakufunganishia kila kitu, uondoke. Najiuliza kwa nini Mungu huyu baba hakumng'ang'ania akasema wewe baki hapa hapa tu, tena sikupi. Najua kuna akina baba hapa hawawezi kutoa. Na huyu baba naonekana alikuwa tajiri, hakuwa wa hivi hivi, alikuwa na uwezo. Kwa moyo wa upendo, sio kwa hasira, akamwambia mwanangu, huu ni uamuzi wako, sikuzuilii chochote, chukua, nenda. Kijana ameondoka, amepata marafiki wengi Shinyanga, amekaribishwa na mji, kila mtu anakuwa rafiki kwa sababu ana pesa. Kila mmoja, watu wa kura ni wengi sana, wakamkaribisha. Mali ikaisha, mali ikaisha yote. Fungu la 14, napenda sana hili fungu, ni kati ya mafungu ninayopenda. Angalia Biblia yako. Fungu la 14 linasema, alipokwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Njaa kuu ilifanyaje? Yaani huyu Mungu mwache aitwe Mungu kama wanavyosema. Mungu ametegeshea mahali fulani. Anajua kuna dakika huyu kijana atarudi. Wakati mwingine Mungu anakuacha kwenye uamuzi wako, kama Yona. Anaamua kukimbia, lakini Mungu ameandaa nini? Samaki. Ameandaa samaki. Huyu amekimbia, Mungu ameandaa njaa. Msiniambie kwamba ilitokea tu, ililetwa na shetani, imetokea tu. Mungu anafanya vitu fulani ili kumrudisha huyu kijana wapi? Nyumbani. Hiyo ilikuwa providence of God. Yaani hela imeisha, tuna njaa ikafanyaje? Ikatokea. Kumbe Mungu anaweza kafanya kitu ili urudi tu. Unaweza ukakimbia ukafika mahali, akina mama mpo? Baba anaweza kakimbia ukamwacha tu. Akina baba mpo? Mama anaweza kakimbia ukamwacha tu. Huko akakutana na njaa, akakutana na njaa. Nazungumza katika familia, akakutana na njaa, akarudi wapi? Nyumbani. Huyu ameenda, ghafla njaa imetokea. Ilipotokea, Biblia yangu inasema akatafuta ajira kwa mtu mmoja, akamwambia kuna kazi nzuri sana inaweza ikakusogezea siku, utakuwa unakula na nguruwe. Wewe sasa utakuwa nguruwe mjanja kwa sababu wewe ni mtu mzima. Hakumpangia hivyo, alimwambia tu kuna kazi, ila utakuwa unawapa chakula nguruwe. Sasa huyu si ana akili yake. Huyu mtoto alikuwa very clever. Actually ni Mungu alimwandalia hata huyu mtu. Alitafuta kazi akaangukia kwa mtu ambaye anampa ajira nzuri ya kumsustain kwa siku kadhaa, anakula. Alikuwa anakula chakula bora kuliko nguruwe, kwa maana alikuwa anachagua yeye. Lakini ataendelea hivi mpaka lini? Majuto ni mjukuu, wahenga walisema. Huyu ni Muisraeli.
Mwebrania, au mmesahau? Mwebrania hakutakiwa kugusa nguruwe au amekufa akiwa hai, wala kula nyama yake. Mwadventisti msabato hatakiwi kula nyama ya nguruwe wala hata kuigusa. Huyo ni Mwadventisti msabato. Mbona naona mko kimya sana? Ambayo leo hii wameibatiza kwamba ni nini? Mfalme wa meza. Hilo nalo ni jipya kwangu. Mfalme wa meza. Wengine wamesema ni kitimoto, sijui nini, bado kuna majina yanakuja tu. Mzee Katoliki, mbuzi Katoliki. Unaona? Bado kuna mengine tu. Kitimoto, mzee Katoliki, mbuzi Katoliki, mfalme wa meza. Hiyo inaonyesha jinsi tunavyopenda hii nyama ya nguruwe. Mungu ashukuriwe, mimi sijui hata inafananaje. Na imewavutia wengi sana, wengi. Mungu atusaidie. Siamini kuna Mwebrania, Muisraeli, Mwadventisti msabato anayegusa hiyo nyama. Na usimuulize Mungu kwa nini Mungu alikataa. Unakula machukizo kama unakula. Ni machukizo. Omba Mungu tangu leo hii uzitapike zote, usirudie tena. Mungu akisema amesema, anajua madhara makubwa yaliyomo humo ndani. Katika kitabu cha Walawi sura ya 11, fungueni Biblia pamoja nami. Ili fungu lazima tulisome wote. Na Walawi sura ya 11. Simama wewe rafiki yangu, chukua maiki pale usome kwa sauti. Walawi sura ya 11. Na tunasoma Walawi 11, tunasoma fungu la 7 na fungu la 8. Walawi sura ya 11. Nani huyu anatusomea? Walawi 11. Tunasoma fungu la 7 na la 8. Nazungumza Muisraeli, Muebrania, Mwadventisti msabato. Sikiliza hili neno. Na nguruwe.
Kwato ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Ndio Biblia imesema, Mungu anasema, nachukua hilo neno la mwisho tu. Nguruwe ni najisi kwetu. Nguruwe ni najisi kwetu. Mwebrania, Muisraeli, nguruwe ni najisi kwake. Endelea.
Msiile nyama yao,
Usile nyama. Kwa hiyo unakula najisi, Mwadventisti msabato.
wala msiiguse mizoga yao,
Usile hata kugusa mizoga, hata aliye hai usiguse. Asante pastor, unaweza kwa maana ni najisi kwenu.
hao ni najisi kwenu.
Kijana Mwebrania anajua ni najisi, amefundishwa na baba na mama. Haya ndio nawaambia matatizo. Usilisome tu kama kisa, hapana. Baba ameingia kwenye shida katika familia. Mama ameingia kwenye shida katika familia. Mtoto ameanza kwa kuomba urithi wakiwa hai, ameasi familia, ameondoka. Akifika huko anafanya hata vile ambavyo Wasukuma kama kabila hawafanyi, Wasukuma kama mila hawafanyi, Wajita kama mila hawafanyi, Wahaya kama mila hawafanyi, yeye anafanya. Wapare kama mila hawafanyi, yeye anafanya. Hali imekuwa ngumu. Anagusa na kula vitu najisi. Kijana akaishi maisha ya namna hiyo. Lakini baba, mama, Ellen G. White katika kitabu Desire of Ages anasema baba huyu, msikilize kitu hicho, kila siku asubuhi na mama walikuwa wanamwombea baba anatoka, mnisikilize, anatoka kwa maana siku ameondoka, baba alimfuatisha macho Kijana anaondoka, anaondoka, akashika hiyo njia akaenda, ameweka begani mizigo yake yote, akaondoka. Baba akamfuatilia, akamwangalia, akadisappear. Baba kila siku asubuhi, iwe ni jioni, alikuwa anaenda njia hiyo hiyo, anatembea hatua kadhaa, anafika, anasimama, anaangalia, anasema mwanangu alienda njia hii, nadhani ni yule anayekuja. Anayekuja sio yeye. Baba anarudi nyumbani. Baba alikuwa bado anampenda, mama alikuwa bado anampenda, hata kama amepotea. Haleluya! Ndugu zangu, wakati mwingine unafika mahali unadhani kwamba ni wewe tu unayependwa na Yesu. No. Hata wale waliopotea bado Baba anawafuatilia, na sio wewe. Wewe kazi yako ni kuomba, ni kuwa na tamaa ya kuwa warudi, lakini anawafuatilia, anatamani warudi tena katika zizi lake, warudi nyumbani. Baba alikuwa kila siku jioni anaenda, anasimama pale, anakaa, anaangalia, anaangalia kama kijana atarudi. Kijana hakuonekana kurudi. Siku moja, napenda sana Biblia yangu, napenda sana neno la Mungu. Siku moja, fungu la 17, nasoma fungu la 17. Kijana yule siku moja, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake alisema. Nini maana ya kuzingatia? Akili ilipomrudi kichwani, when he came to his own sense, ndio maana yake. Akili ilipomrudi, wakati mwingine akili zinapotea, zinapotea tu, unabaki unatembea, lakini akili imefanya nini? Imesha kwenda mpaka irudi tena. Na sio kwamba inatoka nje, ni humo humo tu. When he came to his own sense, ni humo humo, zilikuwa zimevurugika, ndipo akili ikaanza kumrudi. Ilimrudije? Hivi ndivyo ilimrudi. Biblia inasema akasema, na nipo fungu la 17, watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza? Kwani hakujua hivyo? Alipoondoka hayo yote aliyaacha wapi? Aliona hayo yote. Sasa ndiyo akili inakuja kwamba hivi kumbe nimemisi kitu. Haya mateso yote ya nini? Kwa nini ninateseka? Niliacha pale nyumbani hali nzuri, kuna watumishi, kuna chakula, kuna kila kitu. Hivi haya mateso yote ya nini? When he came to his own sense, akasema, fungu la 18, nitaondoka. Akaazimia ndani ya moyo wake, hakuna kizuizi tena, nitaondoka, hakuna kitakachomzuia, nitaondoka, niende kwa baba yangu, nitaondoka, nirudi nyumbani, nitaondoka. Alikuwa ameteseka sana. Wakati mwingine mateso ni shule. Ukiona yamekuja, omba Yesu atembee pamoja na nani? Na wewe. Omba Yesu atembee na wewe. Na inahitaji uvumilivu wa hali ya juu kama mwanafamilia. Huyo ni mtoto wako, lazima uendelee kumwombea, lazima uendelee kumfikiria, hivi atarudi, yuko salama. Baba alihangaika, mtoto anahangaika na familia naye inahangaika. Kumbe huwa sio sisi tu peke yetu. Unapofanya kitu chochote, Unahangaika wewe na unahangaisha familia kijijini. Unahangaisha familia yako. Baba alihangaika sana. Kila kukipambazuka ni maombi. Kila kukipambazuka, kila jioni anaenda kusubiri. Anasubiri hewa tu. Huyu baba alikuwa na upendo. Anasubiri kama mtoto wake atarudi. Haamini kwamba amekufa, anasema hapana, mtoto wangu hatakufa, kwa maana maombi ninayomwombea ni makubwa sana. Haleluya. Maombi ninayoomba ni mazito mno. Katika mafungu ninayopenda tena ni fungu la 22. Oh, ni 20. Tumalizie lile. Akaondoka akaenda kwa babaye. Sikiliza sasa hii statement inayofuata. Alipokuwa angali mbali. Nani alikuwa mbali huyu? Mtoto. Hajakaribia nyumbani. Bado yuko mbali kule, lakini anaona nyumba. Anasema nimekaribia nyumbani kule, pale ndio nyumbani. Yuko mbali. Sijui ni umbali gani. Hata wataalamu wa Biblia hawakusema. Lakini yuko bado mbali sana. Baba yake akafanya nini? Haleluya. Nafurahi sana. Huyu baba alikuwa na macho ya namna gani? Alikuwa na darubini au alikuwa na nini? Mtu bado yuko mbali, lakini akafanya nini? Na hakuwa ndani ya nyumba wala hakuwa shambani. Alitoka ndani ya nyumba siku hiyo akasema, mwanangu hivi leo atakuja au ni nini kama siku zingine? Akachungulia, akaona mtu fulani amebeba mafurushi. Halafu anaonekana kama kichaa hivi. Hana nguo, nguo zote, au hamsomi Biblia. Amevaa matambara tu. Matambara tu. Aliondoka vizuri, hela imejaa mfukoni. Pochi imejaa, imejaa. Ana pochi yake pale unakuta imejaa. Aliondoka vizuri na mzigo, si amepewa urithi? Kwani unafikiri alienda hivi hivi? Amepewa urithi. Ana begi lake limejaa urithi wote, pesa, nguo, nini, lakini anaporudi yuko vibaya. Nguo zimechaka. Alienda na viatu, sasa anatembea peku. Ndivyo Biblia inasema. Au hamjasoma hapo? Kwa maana anapofika baba anachokifanya, aliondoka tena na pete ya dhahabu au almasi ya kuonyesha kwamba anatoka katika familia ya well off, familia yenye pesa, yenye uwezo. Utavaa pete hivi hivi, sio pete ya ndoa. No, hakuwa na mke. Ile pete iliwakilisha kwamba ni mtoto wa kifahari, ametoka mahali pazuri na anatoka katika familia, sio mtoto ambaye hana familia, lakini naye aliuza. Kwa hiyo kila kitu kilikwisha, maisha yakiwa magumu. Kwani pete inakusaidia nini? Kuvaa pete inasaidia nini? Unauza tu. Viatu akauza. Anapofika nyumbani, kitu cha kwanza baba anasema, mwanangu, unaonekana hivi. Alipokuwa bado yuko mbali sana, baba yake alimuona. Alipomuona, sijui umri wa huyu mzee, sijui umri wake, lakini kwa sababu alikuwa na hamu, anatamani mtoto wake arudi. Ameteseka vya kutosha bila kumuona mtoto wake. Alijua hatari zote zilizoko huko. Akamuona kwa mbali. Kitu cha kwanza Biblia inasema akamhurumia. Akamhurumia. Watu wa Mungu, tuchukue neno kama linavyosema. Alipomuona akafanya nini? Kumhurumia sio kwa sababu amerudi nyumbani. Utamhurumia akiwa anarudi nyumbani, utapenda, utafurahi. Lakini alivyokuwa, alikuwa ni wakutia huzuni. Hata watoto wakimuona ni huzuni tu. Akamhurumia baba. Lakini sio kumhurumia tu, fungu la 20 anaendelea kusema baba yake Akaenda mbio akamwangukia shingoni. Haleluya. Akionyesha jinsi alivyokuwa amemiss. Anaenda mbio baba huyu, hata sielewi alikuwa na umri gani, lakini lazima ni mtu mzima. Alipata wapi nguvu mimi sielewi. Alikuwa amemisi mtoto wake, akakimbia. Sio mtoto anayefanya kazi hiyo. Mtoto yeye ana hofu tu kama atapokelewa au la. Anayehangaika ni baba. Akakimbia. Mama naye labda alikuwa anakaangiza vitu huko ndani au anashughulika shughulika, mimi sijui yuko wapi katika kisa hiki, lakini mama lazima alikuwa busy naye au anahangaika tu na furaha, analia na furaha huko ndani, mimi sijui. Baba kakimbia akamkumbatia mtoto, akataka kuanza kujitetea, akasema, baba, nifanye kama mtumwa, nifanye kama mtumwa, kama wale watumwa ulio nao nyumbani. Baba akasema hapana, hiyo wala hilo usitamke hata kidogo. Mtoto, ulikuwa umepotea, sasa umerudi wapi? Nyumbani. Wewe ni mtoto wangu, ni damu yangu, wala usieleze hayo yote. Mungu anatupenda sana, haleluya. Hata ungeenda mbali kiasi gani, ukirudi unakuwa kama vile hukupotea. Actually Biblia inasema, labda tusome fungu la 24. Angalieni pamoja nami fungu la 24 hapo hapo. Biblia inasema, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, yani baba hakuwa na matumaini, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Wakaanza kufanya nini? Neno kushangilia limetokea katika mafungu matatu hapa. Katika kisa cha shilingi iliyopotea, Biblia inasema kulikuwa na furaha mbinguni, wakashangilia. Kondoo aliyepotea wakashangilia. Biblia ikasema kuna furaha mbinguni. Kama kuna kitu, sasa mnisikilize ili msilisahau, mlitangaze kila mahali. Kama kuna kitu kinafurahisha mbinguni ni kuona kwamba kuna mtu aliyepotea amerudi wapi? Nyumbani. Hicho ndicho kinatikisa mbingu nzima. Hatuoni kwa macho yetu, lakini kulingana na Biblia, kama kuna kitu kinagusa moyo wa Mungu. Ningewasomea mngeshangaa. Katika Isaya neno la Mungu linasema Mungu huwa anafurahi na kuimba nyimbo na kushangilia. Kumbe hamjasoma sana Biblia. Mungu anashangilia, anaimba. Mimi nilidhani kwamba Mungu ni mtu mmoja serious sana. Hata kucheka hawezi kufanya nini? Asante sana Pastor. Mungu anafurahia, anashangilia. Na kinachomgusa tu Mungu ni kuona kanisa linafanya kazi, linaleta watu. Wanakuja kanisani. Mbingu zinafunga kila kitu, malaika wanashangilia, malaika wanafurahia kwa sababu tu mwenye dhambi mmoja amerudi wapi? Amerudi nyumbani. Ukitaka kumgusa Mungu, ndio sababu napenda uinjilisti. Usiniambie mengine, mengine hayamfurahishi Mungu. Eti unavaa suti nzuri unakuja kanisani. Pastor Fue, unatia suti nini? Unasema hapa hata nitagusa roho za mbinguni, malaika watafurahi. Wala suti sio kitu. Utampendeza Mungu kwa kitu gani? Sikilizeni. Muda hautoshi. Fungueni pamoja nami Zefania. Fungueni Zefania. Pelekeni maiki kule, nataka tuone furaha ya Mungu. Isaya 62 fungu la 5. Nataka muone Mungu anavyofurahia. Yaani Mungu nimekuja kumgundua kwamba viasili alivyo navyo vingine tunavyo na sisi. Isaya, Pastor, uko tayari? Tusomee. Tumesema 62 fungu la ngapi?
La 5.
La 5. Rudia tena Pastor.
Maana kama vile kijana amwoavyo mwanamwali,
Mnasikia? Fikia hapo hapo. Kama nani?
Ninyi kumbe hamjapitia ujana. Kijana anapochumbia halafu anaoa nini? Mnajua furaha yake? Anakuwa na furaha kwa sababu anafungua historia nyingine. Hata wewe ulifurahi pastor. Asante sana pastor wangu. Yaani anafurahi. Kwa hiyo hiyo picha ya mwana nini?
Mwanamwali.
Mwanawali.
Mwanamwali.
Hebu endelea.
Ndivyo wana wako watakavyo kuoa wewe.
Tena. Endelea.
Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe.
Ndivyo Mungu atafanya nini? Ninyi hamjalisikia vizuri. Yaani furaha ya Mungu, Biblia inatuweka katika ubinadamu. Mnasikia? Yaani Biblia inatuweka katika ubinadamu kwamba kuna matukio yanakufanya unakuwa na furaha. Sasa unaporudi kwa Mungu, siku ile tunapobatiza watu, mtu anaingia majini, au mshirika alikuwa amerudi nyuma akarudi kanisani, anasema ndivyo Mungu anafanyaje? Kumbe huyu Mungu ni wa ajabu. Mungu huyu ni wa ajabu. Huwa anamwambia Mama Mitekaro, wewe unatabasamu kila wakati. Kwa maana Mungu ni mwenye furaha. Kukitokea tukio jema, furahi pamoja na nani? Nimesema Zefania ngapi? Nilishawaambia. Nimesema 3, kama sikosei fungu la 7. Hebu tuangalie fungu la 7 kama sio 17. Tusome fungu la 7. Wakati mwingine nakosea watu wa Mungu. 17
Biblia inasema 3:7.
3:17.
3:17 inasema Bwana Mungu wako yu katikati yako shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Mungu anafurahia na kufanya nini? Kumbe mnanifuata vizuri. Yaani unaporudi umeacha njia zako, Mungu anasema atakufurahia. Yaani akikuangalia tu, Mungu anafanya nini? Hii nayo si siri ya mbinguni. Mimi sikujua kwamba Mungu anafurahi kama mimi. Wakati mwingine naogopa kutabasamu ili nisimkasirishe nani? Mungu. Lakini Mungu anasema atakufurahia, halafu atafanya nini? Ataimba. Kumbe wale mnaokuja kanisani hamuimbi. We ukisikia mwimbaji amesimama hapa akasema tuimbe, imba kwa nguvu zako, kwa maana hata Mungu anafanya nini? Sasa nyumba zetu, turudi kwenye kitabu cha Luka 15. Luka 15. Kijana amerudi nyumbani. Baba anaalika wageni wote. Alikuwa amekufa mwanangu amefufuka. Sio kwamba ametoka kaburini, hapana. Ni kwa sababu amerudi nyumbani. Alikuwa amepotea naye amefanya nini? Wakaanza kushangilia. Wakaanza kushangilia. Sio kushangilia tu, na kula vitu. Kwa maana unaweza ukashangilia tu usile vitu, lakini lazima kuwe na vitu mezani. Unashangilia lakini unakula na nini? Na mwanambuzi. Sasa matengenezo hapa tuna shida. Mimi ni mwana matengenezo. Pastor Fua anacheka kwa sababu ni mwana matengenezo. Huyu mbuzi naye ni wa nini? Watu wakala wakashangilia, wakasema alikuwa amepotea, sasa amefanya nini? Familia ikafurahi. Oh, natamani muda ungekuwepo tungeona yule mtoto wa pili, yule aliyebaki nyumbani, ilikuwaje? Lakini tuishie hapa. Mtoto alikuwa amepotea ndani ya familia. Familia ilikuwa na shida, haikuwa na amani.
Nani awe na amani? Mtoto ameenda Dar es Salaam, hujua anachokifanya, unamsikia yuko mitaani tu. Nani atafurahi? Nani mwanafamilia atafurahi? Lakini siku akirudi nyumbani ni furaha. Hakuna kitu kinamgusa Mungu zaidi ya uinjilisti. Watu wa Mungu, msipigane kwa mambo mengine. Hata kanuni ya kanisa imesema ajenda ya kwanza ndani ya kanisa ni nini? Lakini hiyo ndio namba moja. Ukitaka kumgusa Mungu, panga mwaka huu kwamba Mungu, nataka niguse furaha yako. Mwaka huu kama familia yangu, kama mama, kama baba, roho fulani tutaifanyia kazi, tuwezeshe roho hiyo ingie majini, furaha yangu na furaha ya mbinguni vikutane mahali fulani. Haleluya. Wangapi mnasema Mungu nisaidie mwaka huu unitumie ili nilete furaha mbinguni? Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Baba yetu, Mungu mtakatifu, Mungu ketie katika kiti cha enzi huko mbinguni, Mungu ambaye ukisema inakuwa, useme jambo fulani kwa ajili ya maisha yetu, sema jambo jema kwa ajili ya familia zetu. Upendo wako hatuwezi kueleza kwa lugha zetu. Lugha zetu ni finyu sana, ni ndogo kueleza upendo wako. Lakini tunashukuru kupitia mfano wa huyu baba umetuonyesha jinsi unavyotupenda, kwamba hata tukitanga mbali kiasi gani, Mungu wa mbinguni bado unashughulika na sisi. Lakini tunaomba utupatie roho ya kuomba kwa ajili ya wale waliotoka ndani ya kanisa, roho ya kuomba kwa ajili ya watoto wetu, roho ya kuomba kwa ajili ya waume zetu, tuwaombee wake zetu. Na kisha kwa wakati mtimilifu ulete njaa, ulete dhoruba ili uokoe watu wetu. Wewe hushindwi na kitu Mungu. Tunaomba utembelee familia zetu, hata wote tuliojihudhurisha hapa, anza na sisi. Na kisha kuanza na sisi, tuma Roho wako Mtakatifu aende aone watoto wetu kule mashuleni, awatunze, awageuze katika njia mbaya, waume zetu na wake zetu na hata ndugu zetu. Na kisha utuondolee huzuni zote ili tushangilie kwa sababu umetenda miujiza katika familia zetu. Bariki wana wako, angalia wameacha shughuli zao zote, wameacha kila kitu, wako hapa kusikiliza sauti yako. Sasa Mungu, walishe, washibishe na mambo ya kiroho, wapatie mianzo mipya. Naomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.